Mgombea urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ufumbuzi wa matatizo walionayo wananchi, suluhisho lake ni kuwawezesha kiuchumi ili waweze kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Ameyasema hayo wakati akizungumza kwa nyakati tofauti na wananchi wa wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja.
Ninaambiwa hapa kwamba kijana hapa ametushauri kwamba tuwe tuna sekta nyingine, tusiwe watu wote macho yetu yako kwenye utalii. Kama hivi imetokea maradhi, hoteli zote zimefungwa, vijana wetu wanakosa ajira, watu wetu wanakosa soko la kupeleka bidhaa zao. Nakubaliana na wewe 100 kwa 100. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuna sekta nyingi. Kuna sekta hiyo ya utalii ni moja tu, kuna sekta ya uvuvi, kuna sekta ya mafuta na gesi, kuna sekta ya bandari, kuna sekta nyingi ambazo tunazifikiria ambazo zitaleta ajira katika maeneo kadhaa. Sina shaka kwamba swala la ajira tutalifanyia kazi vizuri ili vijana wetu wasikae bure, ili vijana wetu waweze kuajiriwa na waweze kujiajiri wao wenyewe.
Miongoni mwa changamoto alizomwelezea mgombea ni pamoja na udhalilishaji wa kijinsia, wananchi wa vijiji vya utalii kutonufaika ipasavyo ikiwemo ajira katika sekta hiyo, wajasiriamali kukosa mitaji na soko za bidhaa zao.
Uzalishaji kwa watoto. Suala hili la uzalishaji kwa watoto sisi kina mama linatupa changamoto kubwa sana kama ni wazazi. Linatuathiri, linamuathiri mtoto mwenyewe, lakini na mzazi pia linamuathiri zaidi. Kwa hiyo mheshimiwa, wananchi tutapokupa ridhaa kwako, inshallah na ridhaa tutakupa, ulisimamie kwa nguvu zako zote.
Wafanyakazi katika mahoteli ya wawekezaji ambao ni wazungu ni wanyanyasaji sana, lakini nyie hamlifahamu hilo, kwa sababu wanaopewa nafasi ya kuwa wakubwa wenye uwezo na madaraka wanapenda kuchukua zile nafasi zao na kuwakandamiza walio wanyonge, na hakuna msaada wowote.
Sasa hivi mheshimiwa, tunaomba bahari yetu iwekwe ulinzi. Kuna huo uvuvi haramu bara ushazuiliwa na kiongozi wetu Jemedari John Pombe Magufuli, yeye akatamka. Kwa nini sisi Zanzibar hatuwezi? Kwa hivyo tulivyokuwa tumepata kiongozi kijana, kwa hivyo tunataka nyayo za Pombe Magufuli uzifate wewe.
Ziara hiyo imejumuisha vijiji vya Kizimkazi, Dimbani na Mkunguni, Makunduchi, Jambiani na Paje, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni za uchaguzi pamoja na kuwatembelea wananchi kujua kero zao, ikiwa ni azma yake kufanya kampeni za kisayansi.
Basi lazima tufikirie kuhusu bandari. Bandari itatoa ajira nyingi. Bandari itakuwa ni chanzo cha ajira kwa watu wetu wengi. Kwa hivyo mipango ipo, nimeambiwa katika ngazi ya mkoa, kikubwa ni serikali kuu kuiwezesha. Kwa hivyo hiyo litafanyika ili tuwe tuna bandari hapa ili vijana wetu waajirike. Kuna changamoto za uvuvi ambazo nimezisikia kule tulipotoka, nadhani na hapa zipo, lakini sera yetu na ilani yetu inasema tutafanyia kazi sana swala zima la uvuvi.
Katika ziara hiyo, Dr. Hussein alitumia nafasi ya kuomba kura pamoja na wagombea wote wa CCM akiwemo Dr. John Pombe Magufuli. Kampeni za uchaguzi kwa upande wa Zanzibar zilizinduliwa siku ya tarehe 12 mwezi wa 9 2020 katika uwanja wa demokrasia, yani Kibanda Maiti. Mtazamaji wa Zinjibari TV, ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutoa maoni yako. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.